And yes guys, karibuni to our part 2 of TUBONGE SHOW. Hapa tunaendelea tu kuzungumzia this interesting topic about modeling ama the model profession, the modeling profession ama the modeling career. I had my guest Lydia and Samora. Tutaendelea na Samora with a very interesting guest mwingine ameweza kutujoin saa hii. But before we continue with this conversation, I would love to thank our sponsors, DreamWorks Investment Limited. This is an architectural company that works with everything to do with construction. Unataka kujenga nyumba yako safi, unataka kuchorewa maybe the structure of your house, these are the right people to look for. All their professions are fully registered. All their professionals are fully, fully registered. There's nothing that you have to worry about. Yani kila kitu they do is just perfect. Unataka kufanywa interior designing, exterior designing, crafting, everything that you would want. These are the right guys to look for. We have the numbers hapa hivi kwa screen. Make sure you reach them out na utakuwa sorted vizuri sana. And tunaendelea tu hapa hivi tukizungumzia about modeling. Na before tuendelee, niulize Samora kuhusu the confidence question nilikuwa nimekwambia tutauliza. We have a very interesting guest ameweza kutujoin. Maybe karibu sana to TUBONGE SHOW.
Asante.
And maybe unaweza tuintroduce maybe to your audience, utuambie your name, like what you do. Sijui kama bado ni model, what do you do?
Okay, thank you. I'm Eric James. I'm still a model but a student at University of Embu, pursuing general agriculture. So I'm just upcoming agronomist. Thank you.
Wow, amazing. Na mko na courses kali kali huku. That's amazing. So nikuulize the same questions nilikuwa nimeuliza Samora na Lydia. What inspired you to go to modelling?
Thank you. What inspired me, I just saw somewhere and I woke up one day and realized that I can do this thing. So as I joined campus, that is last year, during Mr. and Miss Freshers Night, we always have a modeling that day to crown Mr. and Miss Fresher. So I was convinced by one of models, that is the current Mr. Embu University. Kaniambia, you can do this thing, and I believed myself, nikaamua like, let me try and do this.
Wow.
Kajipata I can do it, and at the end of the day, kazaa matunda, I became the Mr.
Ndio hiyo.
Fresher that day. That is.
Wow. So maybe unaweza tuambia before uende sana, how was that experience to be the Mr. Fresher hapo hivyo?
Oh, it's a good feeling because I remember I was crowned by the Classic that night. I remember very well.
Wow.
It's a good feeling to be on that runway. Yeah, it's amazing.
It's amazing. Tuelezee kidogo, maybe kuna mtu pale anataka kuwa model, maybe he's a guy anataka kuwa model, maybe unaweza mwambia how's that experience? Wewe unaendanga sana to the runway. Tulikuwa tunaongelea about the different types of ama the kinds of modeling. So for specifically yako ni the runway ama kuna ingine?
That runway pageant, the beauty pageant.
Wow.
That's it.
Wow, that's amazing. So nirudi kwa Samora. Kidogo Lydia akitoka alikuwa ametuambia about the building the confidence. Akikuja hakuwa na hiyo confidence sana. But since training hapa na pale, her confidence iliweza kujengwa. So maybe you can tell us what are the techniques ama the skills you use.
Mostly kubuild confidence. Kila mtu hukuwa na weakness yake. So we train, I mostly focus on training them as a team. So long as kuna teamwork, akiona mtu akifanya kitu pia atataka kuifanya. So hivyo hivyo tu pole pole tu ataanza kuifanya na unaendelea tu kumencourage na hivyo hivyo tu atafika mahali anafaa kufika.
Yeah, that's amazing.
Yes.
So kidogo ningependa kuuliza pia, how is your Samora ndio pia huku train?
Yeah.
Amazing. So how is your experience with him having a trainer? Maybe kuna mtu hapo nje anaweza fikiria anaweza taka nikuwa model, ajitrain yeye mwenyewe. But why did you choose kupata trainer na uendelee na hiyo safari?
There is one thing we will always know. Huwezi jifunza. That's why there are schools, and schools are meant to be to teach us on where we don't know. So having a trainer, it makes you understand more. But he's a good trainer, though sometimes harsh. It can give you some punishment, like yesterday I know what I felt. Hata saa hizi nasikia tu mikono ziko sawa.
Yeah.
You go through, being uko kwa hiyo training, you go a lot.
Yeah.
Unaenda through very, it's hard by the way. Hakuna kitu rahisi dunia.
Yeah.
Hata kama ni kutembea, kuna ile kutembea unafaa kutembea, si like unatembea tu.
Yeah, lakini na wewe unajua there is something I'm looking to.
Yeah, there's something I'm focusing on to achieve at the end of the day.
Hebu tuguzie kidogo hapo, jana ni nini ulifanya? Ni training ilikuwa so tough ama ni nini?
The training was so tough and I came late. I had a class, but he doesn't want to know if I had a class or didn't have a class. So nilienda push-ups 100.
Wow. And that's what ametoka kusema sahii, anakuanga like, I want you to do this and this because I know why nakuambia hivyo.
Hakuna kuhurumiwa. Yeah.
Yeah, so maybe Samora unaweza tuambia, are you always that harsh ama unaonanga like I'm doing this for a reason?
Mi waambia I'm not punishing them. I'm building them. So nikiuliza tuna meet saa ngapi, mniambie saa zenye tuna meet. Tusha agree tuna meet saa 8. So saa 8 kila mtu akuwe hapo.
Yeah.
I always tell them time is very expensive. I think it's the most expensive commodity in the world. So if you waste a minute of someone's time, then you've wasted a lot. So ukiona mtu amekuja tu late, anajuanga hata sinanga haja ya kuambia, wanafikanga wakiniuliza ngapi, because they already know hii ni makosa nimefanya.
Atafanya ma pressure hapo. Yeah.
So mimi waambia mtu achague nini yenye anataka. There is someone that will choose to do planks. There's someone that will choose to do push-ups. There's someone that will choose to do squats. Kuna mtu ataamua tu afanye one twos for some time. So yeah, ina dependingi ni nini.
Ah,
Natakanga tu mtu tu ajiamulie kile anataka, but yeye anajua amekosea.
anataka. Ah, amazing.
So atakuja akijua anafaa kujipunish.
And that is what ulikuwa unasema pia about discipline.
Yes.
Like hapo ndipo discipline inaanza kujijenga. That's great. So kidogo unajua kwa professions mingi kuna kuanga na the good part na pia kuna the bad part. Nataka niulize kidogo about the challenges as a model ukiwa pale ka pageant, ukiwa pale kama Mr. Fresher, ama the journey yenye umepitia. Maybe is there a place yenye umefika ukaona huku ni kungumu, mbona sasa nilichagua hii kitu? Ushajipata kwa hiyo situation?
It's very hard, by the way. Ukisikia kuna event kwa mahali nakuja, kitu nafaa kufikiria kwanza pesa. Because to get all outfits, an event will have around 6 outfits and all they need money. You have to look for a designer to design you, because hautajidesign ukae venye unataka.
Yeah, true.
So you want to be the best on the runway. You have to look for money for you to be what you want to be on that day of event.
You'll have to spend ndio.
You will have to spend a lot of money, like a lot of money.
Wow.
Without around 5,000, you cannot make it.
Wow.
You just look pathetic on that runway.
Na wewe unataka kuwa, unajua umezoea macho is on you.
You want to, yeah. So imagine you are having a crowd of over almost 1,000 people are coming to see you and you are not looking good.
Yeah.
Do you think kuna mwenye atakucheer like just be boring or boring?
Yeah. Na hauta.
So you want to look the best of the best on the runway. You get the cheers, like you feel like you are lively, you know, yeah.
Amazing. So challenge yenye unapitianga sana ni maybe financials. You have to strain kidogo.
Financial, yeah.
But now you know what you want.
Yeah.
So Samora, as a trainer, are there the challenges yenye unapitianga as a trainer?
Unapatanga saa ingine model mtu ni mzuri, alikuja na passion, but unajua ukianza kutrain ukiwa strict, anataka kuambia anataka aki sitaweza. But now you have to talk to them vizuri, talk to them vizuri, waelezee this is possible. This was your dream. You have to meet your dream. Yes, I don't want you to go and dream again. It might take time.
Yeah.
So nitakuongelesha tu. Alafu pia unapatanga model kasa hivi vile amesema kuna financial challenges za kununua outfits. Bado yeye utapata model amekuja kama sasa ni Mr. Freshers. Sasa mafresher wote utapata walikuwa wanamwangalia wakimwambia, "Wewe ni Mr. Fresher na hauna kitu hii shule. Wewe ni Mr." So you have to keep encouraging them each and every day. You have to keep encouraging them, kuambia what this is about to happen, this is what will happen, this might happen, this might not. Yes, and this is how you should face this if it comes around. Hivyo sasa.
Ah, that's amazing. And that drives me to the next question nilikuwa nataka kuuliza about the mental health ya maybe the models.
Maybe within hata your agency ama wale unajua tunazijuanga na social media. Maybe what can you say about the mental health ya the models?
Okay, for me, I believe agency yote na trainia inafaa kuwa safe space. Huyu model anaweza kuja aniongeleshe ama aongeleshe model mwingine. So na believingi model kama ako na shida aongeleshe model mwenzake. They have an idea of what they can do. If not, they come consult me or consult someone else to at least tunasaidiana hapo. So mental health sisi focus pia na hiyo, because there's no way mi hata wao wanajuanga tukitrain waulizanga uko sawa, because I'll look at you and see you are off today, you're not part of the train, you're not part of this training. So I'll ask you, uko sawa? Because if you're not okay training, then there's no need for you to train. You can just sit and watch, or you can tell me shida yangu iko hivi na hivi na hivi. And in discipline tunasemanga so long as umefunza mtu discipline, hakuna siku atakuja kuambia kitu yenye haifai. So atakuja kuambia shida yangu ni hii na hii na hii, and you'll know, okay, if this is a problem, then we can tackle it this way.
Uone vile unaweza isolve.
Yes.
Maybe I can come hapa to Mr. Fresher. Nikuulize swali moja. There are these times, as human beings, kuna times tuko na mental breakdown. Maybe kidogo leo umeamka tu na ile mguu mbaya. Hujisikii tu kufanya anything today. Maybe how do you handle those kinds of days zenye ziko hivyo, na maybe you have to go for that training, na maybe there's something, an event you're planning for, how do you go about it?
Thank you for that question. You'll always have that one friend uko naye. Like you are free to him to share him what you are going through. So I think the moment you share what you have in you, itakutoka and he will try to help for you to recover wherever you are going. Ukishamwambia, everything will be okay. He will help you go through. We'll work together. Yeah.
Ah, that's amazing.
And to add on that, modeling, most people that come to model, they do it because they love it. And the moment that you do something that you love, there's no way that itawahi kuja ikudrain sana. So unapatanga tu mtu hata watu wengine, mtu amekuja tu training, akianza hakukuwa sawa, but tukimaliza ako sawa. Yes.
Eventually it may become like an escape. Kama ako na stress zake, kama anapenda kufanya hiyo kitu, it will be like an escape from hizo stress, akuja hapa azitolee tu hapo. Yeah, that's amazing. So ningependa pia niulize, niweke kwa hot seat kidogo, nianzie hii side. Do you think that there are any myths ama misconceptions about modeling? Ama mtu akisikia wewe ni model ako kai?
Yeah, a lot. A lot of them. A lot.
Kama gani?
Especially women, like unaambia mtu wewe ni model, ako like, "Oh, kwani wewe ni msichana?" Most of the people know about modeling is meant for women. A man should not model because watakuchukulia like
Mbona usifanye kitu ingine?
like you are not straight. Like kuna kitu una like mbona uchague tu kutembea? Why you showing other people what to do?
So
Wewe ni mwanaume uko pale stage unatembea ati watu wanakucheer. Like as a man hufai kufanya hiyo kitu.
So like hufai ku get that kind of attention.
Yeah. They start misquoting you like you are not that man we need.
Ah, so So maybe ushaipatana maybe na family friend ama a friend amekwambia hivyo, how did you handle it?
The family friend Remember is in me, so just let me do it. It's in me. It's about passion, and I loved it. So I love to do it.
Amazing. That's great. Nikuje pia kwa sababu nikuulize the same question. Probably is there any myth ama misconception yenye umepatana nayo hizi time zote umekuwa?
Ziko, but ile main ni modeling ni ya watu wa konde.
Ah, aha. But then that's a lot. Watu hufikiria hivyo sana, sijui kwa nini.
But saa hii kuna hata plus size models, kuna slim thick models. So we have different types of models. So si ati ni ya watu wa konde, si ya petite peke yake.
Amazing. But then to come to think of it, kuna kuanga na watoto kwa model?
Kuna kwanga na watoto.
Ah, that's great. In agencies, do you do kids ama bado?
Currently we don't have kids, but tunaweza train watoto pia.
So if mtoto yuko willing na mzazi pia yuko willing, because some kids want but the parents don't support. So kama mzazi na mtoto wako willing, tunaweza support, tunaweza train. But kama one of them is not, you see, mtoto kutrain lazima ukuwe na consent ya mzazi. So yeah.
That's amazing. Kidogo kidogo time inatupiga chenga, but there is a segment yenye tunakuanga nayo, tunakuanga na Tubonge Hot Seat ambayo nimewauliza kidogo, and there is Tubonge I'm Not the Dama. So hapa hivi ndo nawauliza some brain teasers. Before time yetu iishe, naweza taka niwaulize moja. What gets wetter the more it dries? Nianze na Samora. What gets wetter as it dries? Tirintinti, ukishinda unasema tu pass.
Pass.
Aha, Mr. Fresher, tuambie. What gets wetter as it dries? Wacha ni simple. Ama ni pass, niachane tu nayo.
Bas.
Acha niwapee jibu. It's a towel. The more inapanguza, the more inapata. Acha niwaulize ingine kidogo because I know you have an event that's coming up. I want you to mtuelezee kidogo. Acha niulize moja. I am not alive, but I can grow. I don't have lungs, but I need air. I don't have a mouth, but water kills me. Like, I am not alive, but I can grow. I don't have lungs, but I need air. I don't have a mouth, but water kills me. Hiyo ni nini? Nianzie hapa kwa Mr. Fresher. Hii inaweza kuwa nini? Tirintinti ama niseme tu pass. Pass. Samora unacheka na jibu ni I'm not alive but I can grow.
Yes.
I don't have lungs but I need air. Niwapatie hint. Inakaa moto.
Stima.
Si stima. Nishawapatia jibu. Jibu ni moto.
Moto.
It's fire.
Oh, water kills me, yes.
Because I'm not alive but I can grow. Si ndio?
Yeah.
Sawa, yeah.
Inaweza grow, inaweza kuwa kubwa.
Inaweza kuwa kubwa.
I don't have lungs but ina need air. Ndio hii ibani.
Ndio wako.
Ukimwagilia maji itazima. Si ndio? Yes, with the few minutes we have remaining, maybe naweza uliza about the event. Tell us about your event.
The event inaitwa Mr. and Miss Climate Change Embu. Itakuwa ina happen pale Winter Villa Resort kwa pale Gakwegori. It will be on Saturday the 19th, starting from 6 p.m. till late. Models wako tuna train na wao. Tuna hope tu wasee mtatokea tusupport hii art. Hii art pia inafaa ku grow in Embu.
Yes, true.
Yes, so tutokea tusupport hii art na pia tutaweza kugrowisha models wengine Embu, si hawa pekee. Tuna hope after hapo wengine watatokea na come help us crown the winner.
Amazing. That's great.
Haya, thank you.
So kidogo kwa dakika moja moja, naweza taka maybe mseme where you found maybe your socials, mtu akitaka kuwatafuta anaweza wapata.
Okay, on Instagram I'm Mright. Facebook Mike Eric. TikTok I am Eric. That's where you can find me. Yeah.
Amazing.
Mimi kila mahali utanipata tu kama Samora Leon. Yes.
Samora Leon. So mtu anataka training.
Ama Leon Samora, na changing Leon Samora ama Samora Leon, just that.
Amazing. So mtu anataka training yoyote pale anaweza wa reach hapo, si ndio?
Yes.
Yeah, that's amazing.
But pia unaweza, you can also reach us through Mijomiol modeling agencies.
Ah, that's great.
Yes.
Thank you so much for coming. Nashukuru sana. We had a very interesting conversation. You've shed light on a lot. Asanteni sana. And yes, guys, we have come to the end of our show that has been so interesting. Tumeongelea vitu mingi about modeling. We had my guest hapa hivi, nasema asante sana, si ndio? So before we close off, guys, I would love to thank our sponsor, DreamWorks Investment Limited. This is an architectural company that deals with everything to do with construction. Unataka nyumba yako ijengwe vizuri ama uchorewe the structure of your house, ama unataka renovation and refurbishing of your spaces, these are the right guys to call. Unataka kujengea mzazi, kujijengea, just anything you want to do with construction, these are the perfect people to look for. We have the numbers hapa hivi kwa screen. Make sure you reach them out na utakuwa sorted vizuri sana. I have been your host, Renny Njoroge. Tupatane again in our next episode of Tubonge Show.